Una eneo dogo na unawaza ni namna gani ambavyo unaweza ukapata ramani nzuri na itakayopendeza, itakayoweza kukaa kwenye kiwanja chako. Sawa, jibu ni simple tu. Jengo unaliona hapa, kiwanja chake kina upana wa mita 6. Remember that, yani not hicho kitu. Upana ni mita 6, mita 6 na urefu ni mita 17. Na plan tumeweza kuipata ya nyumba ya kupangisha yenye vyumba vinne vyote self bedrooms, kama ambavyo unaweza kuona hapo. Jengo lina upana wa mita 6 kama ilivyo kiwanja. Jengo lina upana wa mita 6, lakini ukiangalia eneo la nyumba kabisa ni mita 4.4, sawa, na urefu wa mita 16.95. Kwa hiyo imekosa tu milimita 50 kukamilisha mita 17 kamili sawa na urefu wa kiwanja. Kumbuka kwenye jengo hili hapa, ukuta wa pembeni kushoto, kulia pamoja na nyuma ya kiwanja ni kuta pia ambazo zimetumika kama fence. Kumbuka fence inaweza ikajengwa katika mpaka kabisa, tofauti na ukuta wa jengo, kwa sababu ukuta wa jengo kama bati litakuwa la kawaida, lazima uache nafasi pia, kuna maji yatakapokuwa yakimwagika, lakini pia nafasi ya ziada ambayo huwa ni mita 1.5 katika kila upande. Lakini fence inaweza kusimama katika zero distance kutoka kwenye mpaka kabisa halisi wa kiwanja chako. Kwa hiyo jengo hili hapa, kuta zote hizi tatu zinatumika kama fence. Kwa hiyo zimeweza kujengwa kwenye mpaka kabisa halisi wa kiwanja, isipokuwa mbele ya jengo ndiko ambako kumeweza kuachiwa nafasi, kwa sababu bati maji ilimwage, lakini kuwe na nafasi pia ya ziada watu waweze kupishana kuingia ndani. Na katika mita 6 hizo kuna njia ya kutosha tu yenye upana wa mita 2 kamili. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili limeweza kufiksiwa na kila kitu kinastaajabisha kwa vile ambavyo kinaonekana hapa. Mtu anaweza kusema kwamba ni kitu hakiwezekani, lakini it's really possible. Inawezekana kwetu sisi, hata kama kiwanja chako kina ukubwa kiasi gani, sisi tuna uwezo wa kuifanya na kutengeneza ramani nzuri ambayo inaweza kuenea na kufit kwenye kiwanja chako vile ambavyo wewe unahitaji na vile ambavyo namna ambavyo inahitajika kufanyika kwenye kiwanja hicho hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza, tufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, iwe ni Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Visket, Threads. Lakini pia hakikisha umetufollow, umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo zinaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Lakini pia Facebook pia tunaweka videos huko, hakikisha tu umetufollow kote, unatufollow kote, na namba ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza ukatupigia simu ukatuambia ni aina gani ya ramani ambayo unahitaji, sisi tuweze kukuandalia. Unaona ukuta huu ambao unautazama hapo mbele yako ni ukuta pia ambao unaweza kutumika kama fence, ndio maana hauna dirisha. Sawa, hauna dirisha, hauna mlango, lakini hata bati haliwezi ukaliona kwa upande huo. Hata mtu ambaye atakuwa ni yuko nyuma ya kiwanja chako, kama ambavyo unaweza kuona hapa, jengo litaonekana kama fence tu. Jengo litaonekana kama fence tu kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kwa hiyo mtu aliyoko nyuma hawezi kujua kama kuna jengo hapa, anajua ni fence ambayo ni ndefu, lakini mtu ambaye yuko mbele yako ndo atajua kama ni jengo. Na muonekano ni superb kabisa, kwa sababu mpangilio wa vyumba umepangiliwa vizuri sana na madirisha yake ni makubwa. Kwa hiyo hewa sio kitu cha kuuliza mara mbili mara tatu, hewa ni ya kutosha kabisa na mpangilio ni super kabisa. Na pia shimo la choo limeweza kusetiwa mbele ya jengo kwa upande wa juu kabisa. Nafikiri kwenye ramani kamili itakuja kukuonyesha ni wapi ambapo shimo la choo utaenda kuliweka. Kwa hiyo kiwanja chako kiwe na upana wa mita 6 na urefu wa mita 17. Kama kiwanja kina ukubwa zaidi ya hapo, unaweza kutengeneza kitu kingine cha tofauti na hichi hapa. Lakini kama kiwanja chako ni kidogo, wewe unatakiwa kufanya tu ni kututumia vipimo vya kiwanja chako. Baada ya hapo sisi tunacheza nacho na tunacheza nacho, tunacheza nacho kweli kweli kuhakikisha kwamba kinatoka kitu fulani hivi ambacho ni cha maana kweli. Kwa sababu mtu ambaye tumeweza kumwandalia ramani hii hapa, pengine alikuwa akiwaza ni kwa namna gani anaweza kukatumia kaeneo kadogo haka, atajenga vipi, na of course kiwanja kiko eneo ambalo kama atapata vyumba vya kupangisha basi atapata hela sana. Tukaja na idea hii hapa, na hii amependa sana, na nafikiri kila kitu alichokuwa anakifikiria kitatimilizika. Karibuni sana.